Kuna wamama hapo wanapenda kuishi kanisa, wanakosa kuchunga boma zao na wazee wao. Wewe chunga mzee, chunga watoto, kanisa iko na time yake. Ati nimeenda ushirika, nimeenda jumuiya, nimeenda adoration, nimeenda kuongelea pastor, nimeenda kufanya nini? Ati fasting and prayer. We, chunga mzee kwanza, ndio uende fasting and prayer.
Kweli kabisa, ni kweli kabisa maneno haya anayozungumza mchungaji. Kanisa la kweli linaanzia nyumbani kwanza, kama jinsi msingi wa kina mitume na manabii walivyoenenda kwayo, nasi inafaa tufanye vivyo hivyo. Kanisa haianzi kanisani, inaanza nyumbani kwanza, kwa wewe kutii, kwa wewe kuonyesha uadilifu, ndio vute watu kutoka nje, ni uwe kule nje unatenda mema, ndio waje waingie katika imani na kukufuata wewe kama kiongozi katika Kristo. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Matendo ya Mitume 5:42. Hawa ni baadhi ya watu mashuhuri sana walioshabikia wokovu na kuenenda jinsi vile inavyotakiwa katika Biblia, katika mwenendo wa Kristo. Inasema hivi Matendo ya Mitume 5:42, na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Kwa hiyo si kanisani tu, bali pia nyumbani. Si kanisani tu uhubiri, si kanisani ndio ukiwa kanisani wewe ni mtakatifu. Hapana, hata nyumbani unakuwa na utakatifu kwa mwenendo wa kufundisha watu jinsi ya kukaa katika Kristo. Inashangaza tu, inashangaza kwamba unakuta mama ameweka mbele sana mchungaji, ameweka mbele sana kuenenda ibada, ameweka, unashindwa huyu mtu yani anaishi vipi? Na mchungaji anaangalia. Nimesema siingilii wachungaji sana, lakini tunataka tuangalie na tudhibiti haya mambo. Kuna wazee wanaumia, kuna ndoa zinavunjika kwa sababu ya mambo kama haya. Sasa ikiwa mwanamke atarauka aje kanisani kwako kwa sababu eti ni mhudumu, kwa sababu eti ana imani, kwa sababu eti amekuja kuomba, kwani nyumbani hawezi omba? Anaweza. Na pia kuja katika ukusanyiko kuna maana yake, na pia ni vizuri, si kwamba nakataa wala napinga, hapana. Ukija katika kitabu cha Waebrania 10 mstari wake ni wa 25, anasema hivi: wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile ya kuwa inakaribia. Kwa hiyo kukusanyika kuna maana yake. Kwenda katika ibada ni kwa ajili ya kufundishana jinsi vile Kristo anavyotaka watu wakae katika ile njia yake. Wapendwa, wanasema nini? Wamama, shukeni kidogo, watiini waume zenu. Pikia chai mzee, pikia chai watoto kwa nia nzuri tu, halafu naenda ibada na utoke ibada kwa wakati mzuri. Sisi tunakaa ibada huko kuanzia saa 2 huko ibada mpaka saa 12. Hapana bwana. Waefeso 5:15 anasema kwamba basi angalieni msienende kama watu wasio na hekima. Hekima ni Yesu Kristo bwana. Hekima ni Yesu Kristo. Huwezi kuwa tu unaenda kanisani kuanzia saa 2 ama saa 1 mpaka saa 12 ama mpaka saa 1 usiku. Umetoka asubuhi unarudi usiku. Unafikiri hapo kuna picha gani? Hilo kanisa litakuwa na mtazamo gani? Hapana, angalieni bwana. Kila kitu na wakati wake. Mhubiri 3:1, kila kitu na wakati wake. Akiwa atashinda huko, pengine mimi labda Kimakazi kama mimi, wiki nzima niko huko juu juu. Sasa hiyo labda pengine ni Saturday ndo napumzika, niko nyumbani, ama Sunday. Sasa hiyo ndio siku ambayo hata kuwepo kabisa, niko na nguo chafu labda zinataka kufuliwa, labda niko pale najisikia labda niwe karibu na yeye kama mke wangu, lakini kumbe hiyo siku ndio hata atashinda na mimi. Nafikiri italeta picha gani? Hebu jaribuni sana watumishi wenzangu, ninaomba kwa upendo, jaribuni sana kuangalia wale watu ambao mnashiriki nao, wale watu ambao mmeungana nao katika ushirika. Jaribuni sana, kwa sababu wengine tunavunja ndoa za watu pasipo kujua. Inaiweka wazi, huyu mchungaji alichokisema ni cha kweli kabisa, kweli kabisa. Kuna wanawake ni vichwa ngumu kwa sababu ya kanisa. Hasa niambie, huu ni wokovu ama ni ujinga? Huu ni wokovu ama ni upumbavu? Wapendwa, situkani mtu, lakini wapendwa, hata Yesu ana taratibu zake. Amina.